Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatukusanya kila itwapo alfajiri katika kundi hili la Semezana na Mungu. Ni washukuru sana wale wote ambao wamekwisha kuingia katika chumba chetu hiki cha maombi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wageni ambao wameungana nasi, karibuni sana. Wale ambao ni mara ya kwanza kuwepo katika chumba hiki. Juma hili kama ambavyo jana tulianza, tuna mada inayosema nguvu katika kusubiri. Nguvu katika kusubiri. Na jana tuliona jinsi ambavyo dunia yetu leo inatamani mambo yaende kwa kasi, mambo yaende haraka, haihitaji mambo yanayokwenda taratibu. Na kwa kufanya hivyo, watu tunadhani ni maendeleo hayo, kwamba mambo yanaenda kwa kasi, matumizi ya internet, mitambo inayotupeleka kwa kasi sana. Lakini ukweli ni kwamba iko siri ndani yake ambayo juma hili ndiyo tunakwenda kuitazama. Leo tuna mada ndogo tena, na niliwaambia kwamba katika juma hili sasa tutaanza kushughulika na kitabu cha Kutoka sura ya 32. Kutoka sura ya 32, na huenda tukashughulika na fungu la kwanza tu kwa juma zima. Iwapo Bwana atatupatia nafasi, tunaweza tukaingia na fungu la pili, lakini nadhani tunaweza tukaishia fungu la kwanza. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo Ibilisi ana mkakati kuyafanya kupitia uharaka huu tunaouona katika dunia hii. Leo mada yetu ndogo ina kichwa kinachosema makosa katika kuona. Makosa katika kuona. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, karibu tena utufundishe neno lako asubuhi ya leo kama upendavyo wewe, na ukatumie kinywa cha mimi niliye mwanadamu kuwasilisha ujumbe ambao wewe unatamani wafikia watoto wako, ukianza na mimi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 32 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Hiki kisa ili ukielewe vizuri, ngoja nikurudishe katika Kutoka sura ya 24 uelewe vizuri hiki kisa kinazungumzia nini. Kutoka sura ya 24, na mimi nikualike tusome fungu la 12 ili tupate picha kamili ya hiki kinachozungumziwa mahali hapa. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika, ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Fungu la 14, akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri, Haruni na Huri. Hayo majina mawili yazingatie sana katika juma hili tutayatazama. Wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya 7 akamwita Musa kutoka katika lile wingu, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Kwa hiyo hii story tunayosoma katika Kutoka 32 fungu la kwanza ni story inayoeleza Musa alipokuwa mlimani katika mlima wa Sinai kwa muda wa siku 40.
Kisa kinasema Mungu alimuita akamwambia, panda huku juu na wazee vichwa vya Israeli. Akapanda juu na wazee, lakini walipoukaribia mlima tena akamwambia, sasa panda wewe na Yoshua, au wazee waache mahali hapo. Akapanda na Yoshua, na Yoshua naye baadaye akamwacha, akapanda yeye kama yeye. Biblia inasema akawa katika lile wingu kwa siku 7. Habari ya utakaso, wingu likafunikiza ule mlima kwa siku 7. Baadaye Mungu akamuita, njoo sasa Musa, na wewe panda mahali hapa katika hili wingu. Akapanda, akawa na Mungu kwa siku 40. Anazungumza habari ya nini? Anazungumza habari ya kipindi alipokuwa akipewa amri 10. Hicho tunakiita ni kipindi cha Bwana. Huo tunauita ni muhula wa Mungu. Huo ni msimu wa Bwana, sio kipindi cha mwanadamu. Ni Mungu alikuwa akizungumza na Musa kwa habari ambazo zitasaidia Waisraeli wao wenyewe. Kwa hiyo hizo siku 40 ni kipindi cha Bwana, ni wakati wa Bwana. Sasa Musa akiwa kule juu, Biblia inasema wana wa Israeli hao hao aliowaaga, kumbuka kwamba amewaaga kabisa kwamba nimeitwa na Bwana, na akaenda na wazee wake, na akaenda na Yoshua, na akawaambia wana wa Israeli pamoja na wale wazee, mbaki mahali hapo, kuna Haruni na Huri. Kama kuna mtu atakuwa na neno ambalo anatamani kuzungumza naye, na wamwendee Haruni na Huri, wawaendee hao watu, na hilo neno watalitatua kama watahitaji kuuliza kwa Bwana. Sasa Biblia inasema wakati Musa yuko kule siku 40, maandiko yaliyovuviwa yanasema siku 40 hakula wala kunywa, ulikuwa ni mfungo wa siku 40, na kesho tutaitazama vizuri hiyo habari. Akakaa kule siku 40, na hawa wana wa Israeli wakaona. Biblia imeanza ikasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia. Sasa achana hilo neno Musa amekawia. Leo nataka nikudokeze tu habari ya hili neno hata watu walipoona. Makosa katika kuona. Waliona nini? Hii ni zaidi ya kutazama. Hii waliketi wakajadili. Kipindi au muhula wa Mungu wanaujadili kibinadamu. Wakati wa Mungu wanaujadili katika mtazamo wa kibinadamu. Walipotazama wao wakaona. Biblia inasema wakaona. Wakaonaje? Wakaona kwamba Musa amekawia. Hapa kuna makosa katika kuona. Musa aliyeko kule kwa siku 40, yeye hajaona kama amekawia. Kesho tutaliangalia hilo. Lakini hawa waliopo chini ya mlima wakaona kwamba amekawia. Tangu dhambi ilipoingia duniani, moja kati ya vitu vilivyoanza kuharibiwa kwa mwanadamu, moja kati ya milango ya fahamu iliyoanza kuharibiwa kwa mwanadamu ni kitu kinachoitwa uwezo wa kuona. Ninamaanisha nini? Hebu njoo nikulete katika fungu hili la kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Anasema mwanamke alipoona, piga mstari neno alipoona, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Hili neno alipoona, ninatamani sana ulielewa asubuhi ya leo. Asingekula lile tunda Adam na Eva kama uwezo wao wa kuona usingebadilishwa na wakawa wanaona vice versa. Mungu aliwaambia hivi, hili tunda hampaswi kulila, maana siku mtakapokula mtakufa hakika. Lakini Biblia inasema wao macho yao yakawaambia, walipoona, walilionaje lile tunda? Waliliona linafaa kwa chakula, waliliona linapendeza macho, waliliona ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Na hicho ndicho kinachowakumba wana wa Israeli. Wanaona Musa amekawia. Uwezo wa kuona unapoharibika, mambo yanaharibika. Hakuna mwanandoa anayeweza kuacha mwenzi wake akaenda kwa mchepuko mpaka uwezo wake wa kuona utakapoharibika. Hakuna mtu anayeweza kutumia mali ya Bwana jinsi ambavyo Bwana hakuagiza mpaka uwezo wake wa kuharibika, uwezo wake wa kuona unapokuwa umeharibika. Sasa hebu jipime katika haya. Hawa wana wa Israeli ndani ya juma hili tutaona ambavyo uwezo wao wa kuona ulipoharibika, wakaona ule muda umekuwa ni mrefu sana, Musa amechelewa. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Wakatengeneza sanamu ya ndama na wakaita ndiye Mungu. Tutaliona katika juma hili. Cha kwanza kilichoharibika ni uwezo wa kuona. Hebu karibu katika vipimo hivi tujipime pamoja. Ninavyo vipimo vinne asubuhi ya leo. Jipime pamoja nami katika vipimo hivi kwamba je, bado unaona vizuri au uwezo wako wa kuona umeshaharibika? Kipimo cha kwanza, unapoitazama zaka ya Bwana unaionaje? Zaka na sadaka ya Bwana unaionaje? Je, yafaa kwa chakula? Yafaa kwa kujengea nyumba yako? Yafaa kwa kusomeshea watoto? Yafaa kwa kununulia nguo? Unapoitazama zaka ya Bwana unaionaje? Kwani hakuna watu ambao wamejengea nyumba zaka ya Bwana? Hakuna watu ambao wamevaa nguo za zaka ya Bwana? Hakuna watu ambao wanakalia masofa ya zaka ya Bwana? Hakuna watu wanaoendesha magari ya zaka ya Bwana? Uwezo wa kuona, Mungu anaiona ile zaka ya Bwana kama ni takatifu, wao wanaiona yafaa kwa chakula, yafaa kwa kujengea, yafaa kwa kununulia gari, yafaa kwa kununulia nguo. Uwezo wa kuona unapoharibika. Kipimo cha pili, kipimo joto cha pili, kazi yako unapoitazama unaionaje? Unaionaje? Je, unaiona kama mateso? Leo dunia imejaa watu ambao wako kwenye position lakini wanalalamika. Utashangaa na kwambia kazi yenyewe hii ni mateso tu, tupo tu tunateseka teseka. Ualimu mateso tu, hakuna kazi yoyote hapa. Na kuacha kazi hataki, analalamika tu, lakini kuacha kazi hataki. Unaionaje hiyo kazi? Unaiona ni kama mateso? Unaiona sio bora kuliko kazi ya fulani? Nataka nikwambie hiyo kazi ulionayo kuna watu wanaitamani. Ni uwezo tu wa kuona ulioharibika, ndio maana hauioni kama ni ya thamani, ndio maana unaiona kama haifai, ndio maana unaona ya fulani ni nzuri. Lakini kuna wengine wanapotazama hata mshahara wao wanaudharau. Anasema mshahara wa milioni 2 haufai katika dunia ya leo. Maisha yamepanda, mshahara wa milioni 2 sio kitu. Nataka nikwambie kuna mtu anaishi kwa mshahara wa shilingi 200,000 kwa mwezi. Kuna mtu anaishi bila mshahara. Lakini wewe unauonaje mshahara wako? Unauonaje? Lakini hata hivyo, hiyo kazi yako unapoitazama unaionaje? Unaiona inafaa kuabudiwa kuliko Mungu? Ndio maana hauwezi kuja ibadani ukabaki kazini. Ndio maana kazi hiyo inakupeleka haraka. Una uwezo wa kuwahi kazini, lakini hauna uwezo wa kuwahi kanisani, hauna uwezo wa kuwahi mabaraza ya kanisa. Unatazamaje? Unaonaje? Bado unaona kwa njia sahihi? Hebu kipimo cha tatu kwa haraka, nitembee kwa haraka kidogo. Kipimo cha tatu, rangi ulionayo unapoitazama, mpenzi msikilizaji unayenisikiliza katika masaa haya, unapoitazama rangi yako unaionaje? Bado una uwezo wa kuona vizuri, au na wewe uono wako umeharibiwa kama Adam na Eva? Uono wako umeharibiwa kama wana wa Israeli? Unapoitazama rangi ya ngozi yako iliyo nyeusi, umeridhika nayo au na wewe umeingia kwenye mkakati wa kuibadilisha? Na wewe unaitazama kama haifai, unaionaje rangi ya ngozi yako? Lakini nizungumze na wazee wangu mnaonisikiliza, unapotazama rangi ya nywele zako unazionaje? Unazionaje? Unapoona mvi zinaingia unazionaje rangi za nywele rangi ya nywele zako unazionaje? Kama haujaharibiwa uono, mbona unapambana na piko? Kwa nini unapambana kuondoa mvi kwa piko? Ni kuharibiwa uono. Ni kana kwamba unasema hapana, hizi nywele sio nyeupe, zinapaswa kuwa nyeusi. Ni kwa nini unahangaika na hiyo? Ni uono ulioharibika. Na nizungumze na wadada kidogo. Rangi ya kucha zako unaionaje? Unaionaje unapoitazama? Bado una macho yanayoona kwa uhalisia kwamba hii rangi Mungu aliyoiweka inanifaa, au umeshaharibiwa uono wako kama Adam na Eva, kama wana wa Israeli? Ndio maana sasa hivi una rangi za blue, ndio maana sasa hivi una rangi nyekundu, ndio maana sasa hivi una rangi za njano. Hauwezi kuona vizuri. Asubuhi ya leo ninakuombea Bwana afungue macho yako. Unapotazama rangi ya midomo yako unaionaje? Umetulia na kuridhika na rangi ya mdomo wako?
Au unaona macho yako yanakwambia hii rangi haifai? Ndio maana umehangaika na rangi nyekundu kama umekunywa damu. Ndio maana unahangaika na rangi ya njano kama maua. Ndio maana unahangaika na rangi. Unaitazamaje rangi ya mdomo wako? Fungua macho yako, jifunze kutazama. Lakini hata hivyo, unazionaje hizo rangi zote? Unazionaje? Ni kama zilikosewa, haziko sawa, wewe unaingia kwenye kurekebisha. Hicho ni kipima joto namba 4. Kipima namba 3, kipima joto namba 4 asubuhi ya leo. Mwenzi wako unamuonaje? Nataka nizungumze na wanandoa kidogo. Unamuonaje? Watu wameacha wenzi wao ambao wana thamani kabisa. Nizungumze na wanaume kidogo. Ameacha kabisa mke wake ambaye anajitunza, mwanamke mwaminifu, mwanamke ambaye kwa kweli ni mcha Mungu, amefata malaya anayebadilisha wanaume mara 10 kwa siku, ambaye kisima chake ni kichafu, kimejaa tope, hakifai. Yuko mama amemwacha, ametulia mahali fulani, lakini yuko na malaya kabisa ambaye ameamua kumchuna pesa. Amemwacha mwanamke ambaye analea watoto wake, ambaye ametunza damu yake, anahifadhi damu yake, yuko na malaya. Macho yake yameharibiwa. Anapomtazama mke wake anamuona kama kituko, anapomtazama mke wake anamuona kama katuni. Macho yake yameelekea kwa malaya, malaya aliye na mpango wa fedha, sio mpango wa ndoa. Unamtazamaje mwenzi wako? Hata we mwanamke, mume wako unamtazamaje? Unajua kuna wakati tunadharauliana sana kwenye ndoa. Wanasema huyu mwanamume kwanza hata hivyo nimemhurumia tu kuishi naye. Sawa, we unaona umemhurumia, lakini nataka nikwambie ni wa thamani sana, ni wa thamani sana, ni wewe tu ndiye haujaona. Nataka nilete wito kwa wanandoa asubuhi ya leo, macho yetu yabadilike. Huyo uliye naye ndani ni mzuri kuliko malaya anayekudanganya. Wengine wanakuambia huyu niliye naye humu ndani hajui chochote, huyu hafai, ni mshamba wa mapenzi, hajui lugha ya mahaba, hana maneno ya kubembeleza. Ndiyo, Biblia inasema chakula cha wizi ni kitamu, lakini mwisho wake kinywa hujaa changarawe. Ndiyo, nenda kwa yule malaya anayejua kubembeleza, lakini kabla hujaenda kwa yule malaya, ongea na Samsoni, muulize alirudi akiwa namna gani. Acha habari ya kutazama vibaya. Maana unapoishi na mwenzi wako unamuona kama amebadilika, unamuona kama anakuwa kama katuni, kama hafai hivi. Unamuona malaya mara moja kwa siku, unamuona amekuwa mzuri, lugha yake ni nzuri, na kuhakikishia kwamba hata yeye ukiishi naye atakupa maneno magumu. Usimuone kama mshamba, usimuone sio mzuri, usimuone hajui mapenzi, hana lugha ya mahaba. Huyo uliye naye ni macho yako tu ndiye mabaya, hayajajua namna ya kutazama, hayajaguswa na Bwana. Ukifunguliwa ukaona, ukaacha makosa katika kuona, utamuona jinsi alivyo mzuri. Asubuhi ya leo naleta mito miwili kwetu tunaosikiliza somo hili. Sikiliza, wito wangu wa kwanza, jiepushe sana kufanya maamuzi kwa kutumia macho yako. Macho ya mwanadamu hayajui kuona. Macho yetu yameharibiwa na dhambi, hayajui kuona. Ndiyo maana Biblia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 anasema hivi, kwa kuwa wewe unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie sana. Tusifanye maamuzi kwa kutumia macho yetu. Hayo macho yanavutwa kwenda mbali, yanavutwa kupotoka. Wana wa Israeli walifanya maamuzi kwa macho yao, wakaona, wakaona, wakaona. Sikiliza fungu la pili, Ezekieli 12 mstari wa 2. Sikiliza Biblia inavyosema, mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Ukiwa na watoto walioasi hawawezi kuona rehema za mzazi wao. Ukiwa na mme aliyeasi hawezi kuona jinsi mkeo alivyo mzuri. Ukiwa na mke aliyeasi hawezi kuona faida ya mme wake. Ndiyo maana utakuta watu wamepanga mstari kule Dar es Salaam Sinza, wananunua malaya anayebadilisha wanaume kila siku, wakati kuna mwanamke yuko kule ndani aliyejitunza. Na Mithali anasema kisima chako na kikuridhishe mwenyewe. Nimalizie kwa kusema maneno haya asubuhi ya leo. Wito wangu namba 2 kwetu, omba macho yako yafunguliwe ili uweze kuona katika usahihi wake. Fumbuliwa macho uone unavyoishi kwa neema tu. Fumbuliwa macho uone kazi yako ulionayo ilivyo ya thamani sana na wengine wanavyoitamani. Fumbuliwa macho yako uone jinsi hiyo zaka na sadaka isivyofaa kwa matumizi yako. Fumbuliwa macho uone jinsi mwenzi wako anavyokupenda, anavyokuombea, anavyokuthamini. Unasafiri unamkuta nyumbani, amejitunza, ni mwana maombi, anakuombea, afu napeleka fedha kwa mtu asiyejua hata kukuombea. Fumbua macho uone jinsi alivyo mwaminifu kwako. Licha ya vituko unavyomfanyia, bado yuko pamoja na wewe. Licha ya dharau unazozifanya, bado yuko pamoja na wewe. Fumbua macho uone jinsi ambavyo maraya lilivyo shimo kubwa lililojiandaa kuangamiza mwanadamu. Fumbua macho uone jinsi ambavyo zaka na sadaka zimesababisha laana kwa wanafamilia, zimesababisha laana kwenye familia. Fumbua macho. Kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, Waefeso 1 mstari wa 18 anasema, macho ya mioyo yenu ikatiwe nuru, macho ya mioyo yenu ikatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ndugu yangu mwanasemezana, na wewe unayenisikiliza, macho ya moyo wako ufunguliwe. Unakokwenda sio, tazama, funguka macho, angalia unakoelekea, sio pazuri. Mazoea uliyoyabeba sio mazuri, hiyo njia unayoipita sio nzuri. Mwanangu, katika Mithali 23:26, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako. Asubuhi ya leo, hebu Mungu atusaidie sana, macho yetu yakafunguliwe. Asubuhi ya leo, hebu Mungu atusaidie sana, macho yetu yakatazame vizuri. Makosa katika kuona, makosa katika kuona yalimwangamiza Adamu na Eva, akamwingiza dhambini. Makosa katika kuona yamevunja ndoa zetu. Makosa katika kuona yamepelekea kula zaka na sadaka. Makosa katika kuona yamesababisha tusiridhike na maisha tuliyo nayo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, fumbua macho yetu tukaone. Fumbua macho ya kaka huyu anayenisikiliza asubuhi ya leo. Fungua macho ya dada huyu anayesikiliza asubuhi ya leo, akaone rangi yake ilivyo nzuri, akaone rangi ya nywele zake zilivyo nzuri, rangi ya ngozi yake, rangi ya kucha yake, rangi ya midomo yake, akazione zilivyo nzuri, akatulie mahali hapo, macho yake akaone kwa usahihi. Fungua macho ya baba yule, akaone jinsi ambavyo maraya anatafuta fedha yake na wala asidharau mke wa ujana wake. Fungua macho ya mama yule, akaone thamani ya mwenzi wake. Fumbua macho ya Wakristo wakaone nguvu ya laana iliyo katika zaka tunapoitumia kwa matumizi yetu. Fumbua macho yetu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.